Mambo ya ubomoaji wa kiholela mimi si support. Katiba ya Kenya Article 40, it is very clear. Hata kama serikali lazima ibomolee mtu imuondoe, watu wote wanachungwa na katiba. Lazima wale watu serikali iwaongeleshe, iwalipe fidia, waoneshwe mahali ya kwenda, ndio ubomoaji ufanyike. Tunasikia Gikomba inaenda kubomolewa. Hakuna watu wanasimama na serikali kama wa traders wa Gikomba. Na mimi namwambia rais, najua unaanza safari leo, utafika kesho. Ukifika hakikisha ubomoaji wa kiholela holela umesimamisha. Because hawa ni Wakenya ambao wamesimama na sisi, wamesimama na serikali yako, wamekuweka kwa kiti na utakuja kuwahitaji tena. Na kama lazima ubomoaji ufanyike, basi ufanyike kulingana na katiba ya Jamhuri ya Kenya ambayo inasema watu waitwe, tuongeleshane na wao, walipofidia ama waoneshwe mahali wanaenda. Tunajua ile kazi ulifanya, watu walipewa 10,000 10,000, watu wetu kule Nairobi kwa vijiji, but 10,000 haitoshi. Watu wajengewe manyumba, waoneshwe mahali wanaenda. Kuna mahali rais umefanya kazi mzuri, kama dola, shilingi ya Kenya imestabilize against the dollar, mafuta imeenda chini. Vile vile umeimarisha hizo sekta, basi imarisha sekta zingine za kiuchumi. Bei ya unga tunaona imerudi chini, bei ya sukari imerudi chini, lakini bado wananchi wanalia. Kwa hivyo sisi tunajua wewe ni rais mcha Mungu, na weka Mungu mbele. Maadvisors wengine wale wanakudanganya, usikubali mambo yao. Kenya is a third world country. Bado sisi ni maskini, hatuwezi kujilinganisha na nchi za Ulaya ambazo zimeendelea hiyo miaka yote. Tunakuomba rais, hiyo mambo uangalie. But mambo ya ubomoaji, Deputy Governor, tuko pamoja. Mambo ya masoko, maazo, tuko pamoja. Mambo ya uchumi wa Kenya unataka kuimarishwa, tuko pamoja. Because sisi ni watu ya wananchi, na lazima tupiganie wananchi, whether tuko ndani ya serikali ama nje ya serikali.